Gilly Bonny Online TV.
Mimi naitwa Jackson Mwasenga, mwenyekiti wa CHADEMA wilaya ya Mbeya, jimbo la uchaguzi. Kiongozi yoyote mzuri, hata ukiwa mzuri kiasi gani, ni vizuri kufuata utaratibu. Kiongozi ukisha kuwa mzuri ukakosa utaratibu, unakuwa mbaya. China ndio mwiba wa CCM, pengine na mimi nikubali, pengine ni mwiba wa CCM pengine, lakini mwiba wa CCM kwa nini anashindwa kushirikiana na ofisi? Ofisi ndio ilimpeleka, ofisi ndio inayomhudumia, ofisi ndio ilimwekea mipango. Leo amechomoka, anaongea, ameunda kakundi. Tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2023 tumekaa kikao cha kamati ya utendaji cha kikatiba. Kamati yetu na wajumbe 19, 16, 16, 19. Kikao kinaweza kikaendelea kikifika nusu ya akidi ya wajumbe. Sisi kwa mujibu wa katiba yetu ya chama, tuwe tumekosea hatujakosea, tumeamua kwa pamoja kama wajumbe wa kamati ya utendaji ya jimbo kumvua Mheshimiwa Mwasote wanachama mpaka atakapofuata taratibu. Na kwa kanuni, hata kama tumekosea, yeye hatakiwi kuleta mobilization ya watu, anatakiwa kufuata utaratibu wa kukata rufaa. Na mimi najua hata kama tumekosea, wale ambao wamepokea barua zetu watatuandikia barua ya miongozo na yeye atapewa barua ya miongozo kuliko haya yanayofanyika. Na naomba tu niwaambie hata wanaonisikiliza, wajumbe, viongozi wakuu, mimi ni mwenyekiti wa jimbo la Mbeya Vijijini, nimechoka kuonewa na China. Hawezi kuja kwenye jimbo kama mgombea akawa anafanya anayotaka. Mgombea kwa mujibu wa katiba yetu anapitishwa na chama, na sisi tulihangaika naye tukampitisha kama mgombea. Leo hii anawasusa wale. Waswahili wanasema ukienda kuteba kuni, unapowasha moto unaota moto na ulioteba nao. Sasa huwezi ukatafuta watu wa pembeni hawakuteba kuni ukawa unateba nao. Kwa naomba nithibitishe, sisi tumemfuta Mwasote wanachama mpaka taratibu zingine zitakapo.
Kwa majina anaitwa Christopher Edson Sengo. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, nikitokea kata ya Bonde la Songwe. Aliyekuwa mgombea ubunge wa jimbo hili ndugu Joseph Mwasote, lakini pia mwenyekiti wa chama hiki mkoa wa Mbeya na kaimu mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, amevuliwa uanachama. Nimekuja hapa nitoe maoni yangu binafsi kwamba mimi sikubaliani na taratibu zilizotumika namna kumvua uanachama, kwa sababu mwenyekiti wa mkoa hawajibiki kwa wilaya, mwenyekiti wa mkoa anawajibika kwa kanda na taifa. Kwa mwenye mamlaka ambaye alistahili kumuondoa ama kumfuta kwenye nafasi hii ilikuwa iwe ni mamlaka zake za kiuwajibikaji.
Kwa jina naitwa Mwakilembe Emili, ni katibu wa vijana mkoa wa Mbeya. Tutakapopata barua tutaweza kuwa na la kusema zaidi ni nini ambacho kinaweza kufuata. Katiba yetu iko wazi, ngazi ya juu inaweza ikawa ni sehemu ya nidhamu kwa kiongozi, lakini chama chetu, tawi lako unalolitoka linaweza likakuchukulia kadi. Kwa hiyo mwenyekiti wetu, mfano mwenyekiti wetu.
Mnaongea na mwenyekiti wa chama cha CHADEMA mkoa wa Mbeya. Kama mwenyekiti wa mkoa nilipata mshtuko sana juzi. Baadhi ya waandishi habari mlinipigia simu, ilikuwa tarehe 29 jioni, natoka shambani, naambiwa mwenyekiti, unasemaje kuhusu kuvuliwa wanachama? Nikasema sijui lolote, lakini katiba hii ilitengenezwa ili kulinda kishakuwa mwanachama na kiongozi wa chama. Kiongozi wa chama unapotaka kuchukua hatua tofauti na mwanachama, imesema mamlaka ya nidhamu kwa kiongozi aliyechaguliwa na mkutano mkuu, mamlaka yake ya nidhamu itakuwa kama ifuatavyo. Mamlaka ya nidhamu ya wilaya ni mkoa, na mkoa ni baraza la uongozi. Sasa mimi ndio mamlaka yake ya nidhamu. Ya leo mkuu wa wilaya anamfukuza mkuu wa mkoa. Hizi sheria huwa mara nyingi haziko, yaani katiba zetu Haziendi, sheria zake haziendi nje na sheria katiba ya nchi. Yaani zinaendana kwa sababu huwezi kuwa na katiba ambayo inakwenda na kiuka utaratibu uliopo. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba nimewasikiliza. Lakini pia wameikosea katiba sana. Anayeshikilia wanachama wangu ni tawi, anayeshikilia wanachama wangu ni mamlaka ya nidhamu ya juu yangu mimi. Sasa tawi langu wamesema hawajui. Nina kadi yangu nayoimiliki, kadi nayoimiliki kulingana na cheo changu ni ya 100,000. Lakini ili uwe na kadi hiyo lazima uwe na kadi ya kidijitali ya kwanza ya kujisajili. Hii hapa. Hii hapa. Hii ndio kadi yangu hii. Unasajili kwa shilingi 2500, ukishasajili ndio unanunua kadi nyingine. Nimeona wamejadili sana wanachama wangu. Kwa hiyo nitaka niwaambie tu kwamba wangeniita ningewaonyesha hivi, wala asingekuwa na shaka sana. Nachoshangaa mimi mbunge wao ambao nimetangaziwa kura 20,000 na kitu, wanasema hawanijui, wanachama wangu hawajui popote. Lakini whatever, nasema haya yote nilikuwa nataka niwaambie tu viongozi kwamba sisi kama chama hili jambo nimelipokea kwa masikitiko makubwa na naliona ni jambo kubwa, lakini linahitaji vikao.